Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tuko kwenye episodi yetu ya 101
101. 101.
ambayo ni Happy New Year, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana ambaye ametutoa mbali kwenye hizo episode 100 na mpaka leo tumefika hii 101. Unajua nani Rebecca, ni ukuu wa Mungu. Ni kama vile mwaka huu tunaanza tena 1. Umeona eh? Kama tulivyoanza 1 last year, hii imeanza sasa 101. Tunamshukuru Mungu. Tunajua sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, tukufu, sifa na shukrani tunamrudishia Mungu. Sasa kama unakumbuka kabisa katika episode ya kwanza tuliyoianza 2023, theme yetu ilikuwa nini?
Amen.
Rebecca, kama unakumbuka wakumbushe watu.
Ilikuwa kumjua Mungu ili tupate amani. Na kwa kweli tumemuona Mungu.
Amen. Na unaona mimi personally 2023 ilikuwa ni mwaka wa amani sana, ni mwaka wa peace. Sio kwamba sikupata matatizo, palikuwa na some challenges, lakini zilikuwa zinapita. Yaani ni kwamba unapata challenge ambayo unaona haikai moyoni, ikakuumiza moyo. Na kweli tumemjua Mungu, tumepata nini? Amani. Mimi nimepata amani, sijui wewe mwenzangu.
Amani. Hata mimi kusema ukweli.
Okay. Kwa hiyo katika episodi hii ya 101 tunamuomba Mungu tena tufanye nini Rebecca? Episodi yetu
Mwaka huu tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kumsikia zaidi, kumsikia Mungu.
theme. Amen. Amen. Mwaka huu tunataka kumsikia Mungu. Tunajua tumemjua, hatuwezi kusema kwamba unamjua Mungu alafu unamaliza kumjua. Hapana, bado tunaendelea kumjua na bado tunajua tunaendelea kupata amani na tunaendelea kupata amani, lakini tutamjua zaidi na tutajua anapenda tufanye nini tutakapomsikia. Sasa je, tunamsikiaje?
Kuna mambo mengi ambayo tunaweza kuyafanya.
Tunamsikiaje?
Hata wewe ambaye unatusikiliza unaweza kuyafanya kama na wewe utapenda kumsikia Mungu zaidi. Yaani hakunaga kitu cha muhimu cha kukiangalia hapa ni kwamba hakuna mtu anayesema mimi namsikia Mungu 100%. Kwa hiyo wherever stage you are, unaweza ukamwomba Mungu aweze kukusaidia uweze kumsikia zaidi. Kwa hiyo kuna namna nyingi, kuna maombi. Wakati tunapoenda kuomba, unajua Joy, kitu kinachofanyika kwa watu wengi including me, mara nyingi nafanya hivyo, ni tunaomba, lakini wakati tunaomba hatusikilizi. Tunatakiwa wakati tunaomba tunasikiliza na vile vile, kwa sababu ni kama mimi na wewe hapa tunavyoongea, mimi nikiwa naongea wewe unisikilizi, conversation zetu zitakuwa mbili tofauti, au mimi sikusikilizi.
Exactly.
Kingine ni kipi Joy?
Na sio tu kama unisikilizi, sema unaweza ukanisikiliza lakini usinielewe kwa sababu mawazo yako yako mbali, au nikakusikia unaongea lakini mind yangu ikawa kwingine. Kwa hiyo you speak to me but I don't get it. Kwa hiyo nina believe kwamba hata na Mungu anapoongea mara nyingine that is what is happening, kwa sababu kwenye Ayubu 33 mstari wa 14 Kiingereza inasema kwa urahisi sana kwamba God does speak. Ina maana Mungu anaongea. Sasa kama anaongea, sina maana tunatakiwa tumsikie. Kwa hiyo kama ulivyokuwa unaendelea kuelezea kwamba okay, kuna kumsikia akiongea, akifanya hivi, akifanya hivi, labda uendelee kidogo. Kuna njia zipi? Ziko nyingi ambazo umezitaja, ambazo umeanza kuzitaja. Hebu endelea.
Kwa hiyo kuna kama hiyo tumesema ya kwanza ni kwenye maombi, ya pili ni kwenye meditation. Unajua watu wengi huwa tuna meditate lakini hatujuagi tuna meditate. Neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Joshua ya kwamba kitabu hiki kisiondoke katika moyo wako. Ukitafakari, meditate ni kutafakari, ukitafakari usiku na mchana ili upate kufanikiwa. Sasa watu wengi huwa tuna meditate vitu vingi, tukiwa na shida we tuna meditate una meditate ile shida. Lakini kama Mungu akitusaidia, hata sisi tunapenda kwamba tuwe tuna meditate, kwa sababu ni katika kumeditate ndio Mungu napo anakupa na anakusemesha na unaendelea kumjua Mungu.
Ukuu wa Mungu. Ni kweli. Alafu kuna kitu kingine kwenye hapo hapo kusema kumeditate. Unajua mtu kwa kweli ukiwa na shida utajikuta tu na meditate shida, Rebecca. Kwa nini? Kwa sababu ndio iko pale. Lakini kama umesoma neno la Mungu ukawa na neno la Mungu ndani, utakuta unaanza kumeditate neno la Mungu na linakwambia sasa, kama nina shida hii, we Mungu unasemaje? Utajua Mungu anasema nini kuanzia kwenye neno lake.
Kwa hiyo kama pale anaposema let the weak say I am strong, ina maana kama unaumwa anakwambia wewe uendelee kukiri kwamba wewe ni mzima. Umeona? Kwa hiyo usipousoma huo mstari huwezi kujua Mungu anakwambia ufanye nini, na utakapomsikia Mungu ndipo utajua what to do.
Mhm, mm, mm,
Unaona?
mm, mm.
Kwa sababu tunaweza tukawa tunakwenda kwake kuomba, yaani kwenda kwenye prayers ni vizuri sana. Yeye mwenyewe anasema njooni tusemezane, haja zenu zijulikane. Lakini tunakwenda kwenye prayers, tunaomba, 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 tunaomba. Sasa mimi nikija kwako hivi Rebeka, nikwambie, nianze kukwambia Rebeka, yani sina maji, sina hiki, nahitaji viatu, nahitaji hivi, hivyo vitu ambavyo najua kwamba unaweza ukawa na uwezo navyo. Kabla wewe hujanijibu, sijui kama ndo unanijibu yes, unanijibu no, au unaniambia utanipale, mimi naondoka.
Umeshaondoka.
Ina make sense?
Au wakati unasema hivi, au wakati unaniambia hivi, Rebeka, naomba niazime hizo hereni zako kwa mfano.
Unajua
Naomba, afu unaendelea tu kuendelea, naomba uniazime sijui na viatu. Mimi nakwambia hereni hivi na hivi. Wewe unisikilizi, mimi nakwambia hereni zimefanya nini, labda zimepotea au zimefanya nini. Wewe uko unaendelea kwenda ni vitu vingine, unaanza kunipa tu matatizo yako mengine. It makes no sense.
yeah, yani tukijichukulia kama wanadamu kwa kweli, kwa sababu mimi wanapenda kitu kimoja hivi, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, yeah?
Mm, yeah, yeah,
Sisemi kama Mungu wetu anachoka au anatuchoka, lakini in a way naye anaweza akawaza kwamba excuse me, wewe mbona kila unapokuja tu naomba, naomba, naomba.
yes,
Kwa hiyo unaweza ukasahau, ukimsikiliza anaweza akakwambia sikupi kwa sababu hiki kitu nikikupa kitakuumiza.
yeah.
Sasa kwa vile wewe hujasikia hiyo point ya kwamba nikikupa kitakuumiza, unafanya nini?
Wewe unaendelea kuomba hicho hicho.
Unarudi tena, naomba, naomba. Mfano mzuri, unamjua mtoto wangu mimi anavyopenda magari. Nilikusimulia kipindi kile ambacho kuna kipindi tulienda Afrika, nafikiri ndio anko wake alitaka kuniletea matatizo, akamweka kwenye steering, alafu naye akakaa hapo hapo. Kwa hiyo akawa yeye ana believe kwamba ana drive, yeah? Anko anakanyaga moto, yeye ana control steering, yeah? Kwa hiyo ana believe kwamba anaweza kuendesha gari. Bwana, kuna siku tumetoka kanisani, ile gari yani kuna ufunguo uko kwenye gari, bado tumesimama sisi tuna agana agana ile, unajua tena wapendwa wanapokuwa na maneno mengi haya nini nini. Melissa sasa ameingia kwenye gari mbele, yani thank God mguu wake ulikuwa mfupi kukanyaga nini moto, lakini alimanage kuwasha gari. Hebu niambie sasa, kama anavyopenda gari akaja kila saa, mama naomba uninunulie gari, mama naomba uninunulie gari yangu, mama naomba nika drive gari. Kweli naweza nikasema kwa vile tu anapenda gari nimpe, nimwachie akaingia aendeshe?
Mm, hapana.
Hamna. Hata kwa sheria zinasema kuna level ambayo unaona huyu mtu yuko right, yani yuko ready kuendesha. Mimi naamini na kwa Mungu ni hivyo, lakini mara nyingi hatusikilizi na hatujui kwamba je, hiki tunachokiomba, je, Mungu anasemaje? Ni mapenzi yake au tu because I want I want?
Mm,
Umeona?
mm, mm.
Kuna time kuna vitu Melissa naomba anakwambia tu
Na ndio maana na ndio mm. Na ndio maana sisi tumesema kwamba tuna mwaka huu tunataka kumsikia Mungu kwa sababu, yani sababu intention ni kwamba tunataka kuyafanya mapenzi yake, kwa sababu usipomsikia
kufanya the right thing.
ina maana utafanya kama hivyo, hata kuomba utaomba unachotaka wewe, utafanya unachotaka wewe, unachojisikia au unachojua.
Mm.
Maana saa ingine tunafanya tunachojua, sio kwamba tuna nia mbaya, lakini that's what I know, lakini kumbe Mungu ana kusudi lingine.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo hapo tumeshasema kuna kuomba, kuna kumeditate, lakini vile vile kwenye kusoma neno la Mungu.
Yeah.
Jamani, neno la Mungu ni jipya kila siku.
Mm.
Mi unajua, katika huo mwaka uliopita huo wote, mi najua huwa mara nyingi tunasoma neno kwa pamoja.
Yes.
Unaweza kukuta mstari uliusoma jana, leo ukija ukiufungua una maana nyingine tofauti. Kwa sababu gani? Pale ndio njia ya Mungu ambayo anakusemesha. Siku hiyo unakuta mbona una maana hii leo? Lakini ndio vile Mungu kwamba anakusemesha kwa sababu circumstances zako, issue zako siku hiyo ni tofauti na Mungu jinsi anavyotaka uwe ufanye au vyovyote vile inakuwa kwa kusoma neno la Mungu nalo ni namna mojawapo ya kufanya nini, ya kumsikia Mungu.
Mm.
Na nyingine Joy,
Unajua umesema hapo kuna circumstance tofauti pia umenikumbusha kwamba unajua kwenye kila situation inaweza ikawa nzuri ama mbaya.
mm, mm,
Bado kwenye kila situation unajua Mungu anaongea.
mm, kabisa.
Lakini Rebeka, ukumbuke watu wengi Huwa tunakosea, tunaisikia sauti ya shetani. Niulize kwa nini? Kwa sababu pale ambapo tunakuwa tunataka kitu tunaomba, shetani ana kiherehere, sio?
Kwa nini?
Unajua yeye yuko huku duniani anazunguka zunguka kila time.
Mm.
Kwa hiyo labda anaweza kakukuta unaomba, of course yani spirit anasikia. Unajua, ndio kama kuna episode yetu iliyopita tukasema mara nyingine majibu mengine yanatoka kwa shetani, linakimbia kuja kukwambia do this, do that. Wewe unafikiri hiyo ndio sauti ya Mungu, na ukiangalia kwa akili yako, kwa sababu mara nyingine that's what you want, unafikiria ni Mungu ame nini, ameongea na wewe, amekwambia ufanye vile, na then unafanya hicho kitu una realize, ah, mbona bado vitu vinaenda vibaya?
Mm. Amejibu. Mm.
Kumbe sauti ya Mungu mara nyingine ndio kama vile tulikuwa tunaongea the other time kwamba inakuwaga still voice, nasema ni still voice.
Mm.
Mara nyingine inakuwaga kama very small voice ambayo more often huwa tuna ignore.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na unajua Mungu anaweza hata kaongea na wewe mwenyewe kupitia moyoni mwako au ukafikiria ni wewe unawaza. Ulishaonaga hiyo?
Mm. Yeah.
Watu waga wanasema hivi, basi nakwambia siku hiyo nilitaka kufanya hivi nikasikia kama roho inakataa. Hmm? Roho inakataa, roho inakataaje? Huwa ni something speak to you. Kwa hiyo ukiwa uko alert unakuta jamani, nilitaka kwenda huku roho ikakataa.
Mm.
Kumbe watu wameenda wamepata accident. Kumbe watu wameenda ile sehemu, watu walioenda wamepata matatizo. Huwa ni Mungu anaongea na kwambia don't go.
Na ndio maana Joy, katika kumsikia Mungu ni ile ya kusema nini, unatakiwa uijue sauti ya Mungu.
Lakini ukiwa sasa
Ndio maana kwenye Yohana 10 ambapo Yesu anatoa mfano mzuri sana wa kondoo, anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, ile wakisikia sauti ya yule mwizi hawawezi kwenda. Ndio sasa na mimi ukipiga simu kwa mfano nikawa naongea na wewe, kwa sababu naongea na wewe kila siku, nikikuweka kwenye speaker nyumbani kwangu wote wanajua ni Joyce. Si unaonaga saa nyingine mtu anadakia shikamoo Auntie Joyce, kama ni mtoto au ni baba, utamsikia baba anasema hey Joyce, kwa sababu ameshaisikia sauti yako mara nyingi.
yeah.
Lakini kama uisikii mara nyingi, na ndio na sisi hivyo hivyo tunatakiwa to get used to the sauti ya Mungu ili tufike mahali huyo mwenye kiherehere akiongea unajua hapa sio,
Yeah. Kweli. Sio. Mm-hmm. Na unajua yeye anaweza akaja akaleta kitu kikaonekana kama kizuri haraka haraka, kumbe sio.
hapa sio. Mm, mm,
Anachotaka anataka kuingize nini? Mkenge.
mkenge.
Lakini mara nyingine sauti ambayo huwa ni nzuri ya Mungu ambayo inakwambia kwa upole kabisa kwamba labda hapana, usifanye hiki kitu.
Yeah.
Shetani anakuja tena anakwambia usipofanya utaluzi hiki, utaluzi, kumbe amekutega.
Eh, mm,
Kwa hiyo kwa kusema ukweli, mwaka huu sio sisi tu ambao tunataka au tunahitaji kumsikia Mungu. Sisi kama sisi tunamwomba Mungu atusaidie tuweze kuisikia sauti yake, lakini tungeomba kwamba na wewe msikilizaji au unayetusikiliza au mtazamaji, na wewe iwe ni shauku kwako kujua kwamba utasikiaje sauti ya Mungu, yeah?
mm, mm, yeah, sauti ya Mungu. Mm.
Utafanyaje ili uweze kusikia sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu pia ikija itakwambia the do's and the don't, si ndio?
Mm. Alafu uzuri Joy, sauti ya Mungu kutaka kuijua, maana mtu anaweza akasema sasa najuaje hapa ni Mungu au ni nini?
Kuna vitu ambavyo Mungu atakwambia.
Sauti ya Mungu kuijua lazima iendane na neno lake. Yaani Mungu hawezi akakwambia kitu ambacho kinakupelekea uharibifu.
That's it.
Ni only shetani ambaye anakuambia kitu cha kukuletea uharibifu.
Yeah.
Mungu anakuambia kitu cha nani. Lakini kingine mtu anaweza akafanya kwa kumsikia Mungu, jamani, worship. Mi nakumbuka kuna wakati ule na matatizo sana, nilikuwaga nikisikiliza nyimbo sijui za kina Bahati Bukuku, michozi nakwambia. Ukiimba ule wimbo unaitwa nini? Be still, ule una nani still, ule wimbo wa still unaimbwaje?
I will be still, know you are God.
And know you are God. Yani sasa huo mstari, kuna mstari kwenye Biblia umeandikwa be still and know I am God, I'll be exalted among the nations.
No, I'm God. Mm.
Kwa hiyo kwenye ile ilikuwa inanipa kwamba okay, I need to be still. Nyimbo za worship jamani, sikiliza, imba nyimbo za worship a lot.
Mm.
Mungu anaongea sana, especially kwenye nyimbo ambazo zimeandikwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mm. Kwa hiyo yeah, hivyo ndio vitu muhimu.
Kabisa. Ni kweli neno la Mungu ni nambari one, Rebecca, kwa sababu ukilijua neno la Mungu hata ukiwa umeenda kulala ikaja kama ndoto. Mungu anaongea kwenye ndoto pia. Kwa hiyo unaweza ukaota kitu kwa sababu una neno la Mungu ndani.
Yes.
Unajua unapokuwa umelala, in actual fact unakuwa kama umekuwa in spirit, mwili umelala.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanya kazi zaidi ni mtu wa ndani. Kwa hiyo unaweza pia ukasikia au ukaona kitu ukaona ni Unaota hiki, unaota hiki, unaota hiki. Na ujue jamani, mimi ninachompendea Mungu, mara nyingine Mungu anatumia watu, kwa sababu huwezi ukasema sana nasikia sauti yake kabisa na haya Rebeka, acha hivi au haya lakini unaweza ukashangaa ukaota kitu unasema Joy, ukaja ukaniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Eh.
Ukiamka in real life ukakompea na neno la Mungu linasemaje, unakuta maybe ni Mungu ananiambia kuliko nifanye hivi nifanye hivi. Na kweli unakuta unafanya kile kitu ambacho umekiona kwenye ndoto kizuri kinakuwa. Unaona? Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi sana za kuongea na sisi.
Na nyingine Joy, tusizidharau njia nyingine rahisi tu, watu walioko karibu. Mtu anaweza, ndio nilikuwa na nani, nilikuwa namhadithia Joy leo.
Yeah.
Kuna jana nilikuwa kwenye situation yote nashindwa kuielezea, lakini katika hiyo situation nilikuwa nahitaji neno la encouragement. One of our friends, kwanza Joy mwenyewe akapiga pale maombi yake, alafu akaja mtu baada ya Joy kupiga hayo maombi, labda hayo maombi ndio yameletea ile Joy. Kwa hiyo alivyopiga maombi yake, mtu akanitumia clip, akaniambia naomba angalia huu ushuhuda, huyu mdada ana ushuhuda, nimeona historia yake. Hakujua, yani huyo dada hakujua kitu ambacho huyo dada amekisema. Mimi nikasema sasa hapo si Mungu kamtumia huyo dada, maana huyo dada ameshuhudia huko Tanzania jana hiyo hiyo kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Yeah.
Mimi nimesikiliza huku.
Mkesha.
Kwa hiyo ina maana Mungu kamtumia yule dada ashuhudie jana. Kile yule dada angesema no, lakini Mungu kamtumia yule dada ashuhudie, alafu Mungu akamwambia huyu dada mwingine anipe mimi huo ushuhuda. Kwa hiyo Mungu anatumia watu.
Yeah. Kabisa. Na Mungu, yani ninaweza nikakwambia hivi, Mungu anatumia everything. Anaweza akatumia everything. Na kuna kipindi ndio maana mimi nilikuwa nasemaga circumstances, na mara nyingine Mungu anaweza akatumia kitu kibaya kikaonekana kama ni kibaya in the beginning, lakini sio.
Hata circumstances. Yes.
Unajua mimi huwa siku zote nasemaga, natoaga ushuhuda wangu, siwezi kuutoa hapa, labda nitakuja kuutoa siku nyingine. Ushuhuda ambao nilipata problem the other area, nikaondoka kwenye nyumba, alafu Mungu akaja akanipa the best house. Umeelewa? Lakini kipindi imetokea ile situation kule mpaka nikahama location. Little did I know kwamba Mungu ananipush. Nilikuwa mimi nakimbia ile area kwa sababu unajua kuna kipindi unakuwa kwenye area mpaka unaona unaichukia mpaka area. Nikaona ngoja ni go the other side of the river, kama vile niondoe memories za ile area. Yeah? Lakini kumbe sikujua kwamba ile bad circumstance ilikuwa ndo inanipelekea kwenye victory yangu. Umeona? Kwa hiyo tunachoongea hivi ni kwamba tukimsikia Mungu, hata vitu ambavyo Mungu anaviruhusu vitutokee, yes, vinaweza vikawa vibaya mara nyingine, lakini kwanza ukiwa na imani kwa Mungu, utasikia Mungu anakuambia kwa nini ameruhusu, na utajua kwa kupata nini amani moyoni.
Yeah.
Umeona?
Kabisa.
Kwa sababu ndio maana mimi huwa napenda kuambia mtu kama kuna issue na go through alafu huna peace, muombe Mungu sana. Najitahidi kumsikiliza Mungu kwa sababu maybe there is something inaendelea ambayo sio nzuri, ambayo inakufanya usipate nini?
Amen.
Amani, na Mungu asiweze kuongea akakudirect what to do. Kwa hiyo tumwombe Mungu tuweze kumsikia Mungu. Roho Mtakatifu atufundishe hata anapoongea na sisi. Na Mungu anatumia hata watoto mara nyingine.
Sana.
Vitu vingi tu mtoto anaweza akaja akafanya ukafikiri ni mtoto, kumbe ni Mungu amemtumia mtoto ili kukufikisha kwenye kitu unachotakiwa, si ndio?
Kabisa. Ndio kama hiyo ya circumstance, kuna ile moja mtu unaamka asubuhi umechelewa, umetoka hivi, umefanya hivi, lakini kumbe Mungu alikuwa anakuchelewesha usifanye nini? Usigongwe na gari.
Usipate accident.
Lakini wewe hujui, macho yako ya ndani yangefunguliwa, ungeona ah, lakini yote kama Joy anavyosema, vyovyote Mungu anavyotufundisha, anavyotunani. Mimi nasema hivi Joy, katika vyote tunatakiwa tujiposition ourselves kusikia. Kwa sababu kwa mfano mimi hapa sinaongea, niko karibu na hii speaker. Ningekaa mita moja hamna mtu ambaye angenisikia, si ndio? Kwa hiyo neno ambalo nataka tumalizie linatoka katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, nasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu ya usiyoyajua.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo unaona sisi tuna mara nyingi kumuita Mungu tunamuita katika maombi, lakini Mungu anavyotuitikia tunatakiwa tumsikie ili tuweze kuyaona, na sisi ndio tunaona kwamba this is the best thing we can do this year ni kumsikia Mungu wakati tunapomuita.
Yatuonyeshe.
Umeona, kwa sababu there is no point unamuita mtu.
Na hiyo
Endelea.
Na hiyo point yako unayosema kwamba kweli kuwa close na mtu, ndio hivyo vitu vyote bado tulivyovisema ndio vinavyoweza vikakufanya ukawa karibu na Mungu. Maombi, worship, kumsikiliza, kufanya, utajikuta unakuwa karibu naye. Ukiwa karibu naye, of course, utajua hata zaidi. Mimi kuna vitu naweza nikasema kuwa karibu na Rebecca japo yuko mbali, lakini kwa kuongea naye, kwa vile tumekuwa karibu, yani nakuwa najua kama what is next.
Hata leo unajua ratiba yangu ya leo.
Ukitoka hapa saizi naweza nika guess right kwamba she's going to bed or she's going shopping or she's going, kwa sababu we communicate a lot. Kwa hiyo na tufike sehemu tu communicate na Mungu na Mungu atatusaidia. Amen. Sijui kama una pointi nyingine, Rebecca.
Amen. Amna, tunawashukuru wapenzi wetu, episode 101.
Amen. Basi tunawashukuru sana.
I love 101.
101. Kwa hiyo tunaomba na hii muiangalie pia, muispread, mtakapo spread mcomment kama kuna nyongeza, tunaomba mziweke hapo chini, kwa sababu wote tunasaidiana kuifanya kazi ya Mungu, sio tu kwa sababu ya kina J&R.
Yeah.
Hapana, J&R ni ya kila mtu. Una chochote ambacho Mungu anakupa, weka kwenye comment. Mungu awabariki sana na muwe na mwaka mpya mwema. Happy, happy New Year.
Happy New Year, everyone. We love you.